Unajua kabisa kuna namna fulani, kuna mtu umemshikilia, una uchungu na mtu, mtu alikuacha hujamsamehe, uko naye na unajua kwamba sijamsamehe, alafu natangaza utafika na kutangaza Musa, nakwambia ukweli. Pointi yangu ya msingi na ni usiwe na dhambi ya sirini aina yoyote. Yaani kama unataka kuona matokeo, usiwe na dhambi ya sirini aina yoyote. Yaani usikubali kuwa na dhambi ambayo unajua sasa hii ni dhambi na unaendelea kuifunga, usikubali. Haleluya. Kisoma Zaburi 24 mstari wa 4. Zaburi 24 mstari wa 4, neno la Mungu linasema mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa batili wala kuapa kwa ila. Anaposema mtu aliye na mikono safi, mikono inawakilisha public life, maisha ya nje, lakini moyo safi na maisha ya sirini. Nimeeleweka? Aha. Sasa mfungo sio mbadala wa kuishi maisha matakatifu, lakini pia niwaambieni ukweli, mtu yote anayefunga sana anajiexpose rohoni na unajileta kwenye maisha ya kuwa attacked na nguvu za giza. Sikutishi, nakwambia ukweli ufahamu. Kila unapofunga, hata maisha yako ya kufunga ya kawaida, wewe unaweza usielewe kinachotokea. Yaani unahisi napenda Bwana, nafunga siku 3 kila wiki. Unahama level, unaingia rohoni. Unaingia rohoni. Sasa unapoingia rohoni, nguvu zinataka kukuzuia. Kwa sababu kwa mfano ni kijana, the more you fast, uwe na uhakika utagundua tamaa inakatika. Uone pale mambo ambayo wengine wanafanya wewe yapendi. Sasa zile roho ambazo zinazuia zinasema kila kijana lazima ni mzinzi. Hizo lazima huyu jamaa vipi? Mbona yazidi? Mbona ana mwaka sasa hivi anajifanya yeye ni nani? Kwa lazima zije kujaribisha. Zinapokuja zikikuta kuna mlango ni rahisi kukupiga. Ndio maana waombaji wengi wana matatizo. Intercessors. Yeah. Ni watu wazuri lakini wana matatizo. Ndio maana pia intercessors.